Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION. E bwana, BABALEVO alifanikiwa kupata mtoto and we know that ya kwamba mke wake amejifungua,
Na amejifungua mtoto wa kike.
amepata mtoto wa kike.
Mhm.
Sasa maswala yaliyobakia hapa ni juu ya jina ambalo huyu mtoto inabidi apatiwe, kwa sababu mtoto tayari amekuja, BABALEVO ana majina mengi, mke wake ana majina mengi.
Mm. Mm. Mm.
Je, ni jina gani ambalo inabidi mtoto aweze kupatiwa?
BABALEVO ameweza kushare kwenye Insta story katika akaunti yake ya Instagram, akaandika kwamba mjadala ni mzito mzito, mtoto aitwe nani?
Yeah. Mzito. Aha.
Tifa, Shishi au Sara?
Yes. Mhm. Noma, akachia na emoji za kucheka.
Akamalizia ya na emoji za kucheka.
Nilikuwa najiuliza hapa, kwa mfano, kwa haraka, kwa nini aitwe Tifa?
Mm. Mm. Si kwa sababu Tifa ni jina la mtoto wa bosi wake,
Kwa hiyo atakuwa amemthaminisha bosi wake, ama Tifa pia ni mtoto mwenye nyota yake.
amemthaminisha bosi wake. Mhm.
Ah, okay. Kwa nini aitwe Shilole?
Shishi wametoka mbali na BABALEVO.
Wapi hapo mbali?
Shishi na BABALEVO bwana ni kama vile mtu na dada yake. BABALEVO kuna vitu ambavyo anamshauri Shishi kwenye maisha yake ambavyo vinamshinda. Japokuwa sisi tunamwona BABALEVO ana maneno mengi, lakini kuna stage ambayo akiona Shishi amekwama, anaweka yale maswala yake mengi pembeni, anaweka vituko vyake pembeni, anamshauri. BABALEVO amekuwa mshauri mzuri kwa Shishi kwenye masuala ya ndoa. Tangu Shishi alivyokuwa na uchebe, BABALEVO alikuwa anamshauri vitu vingi sana.
Yeah. Alikuwa pale kumpigania.
Alikuwa mstari wa mbele sana na Shishi. Licha ya hivyo walivyokuwa wanaenda Kigoma kwenye miaka ya Diamond Platnumz, ya kuna Shishi alikuwa yuko bega kwa bega na BABALEVO.
Yeah. Yeah.
BABALEVO yani kwa kifupi BABALEVO kaanza kumshauri Shishi tangu alipokuwa na Mziwanda.
No, Mziwanda walikuwa na ukaribu huo.
Nu Mziwanda. Walikuwa ni wa karibu. Kwa hiyo huyu ni kama mtu na dada yake, wanashauriana vitu vingi sana.
Kuna wakati BABALEVO alikuwa anauliza maswali mengi, ukaribu wako na Shilole hivi hamwezi mkaja mkafanya mambo yake kubwa?
Mm. Mhm.
Na tunajuaga mara nyingi ukaribu wa msichana na mwanaume wakiwa karibu sana wanaweza kahamisha urafiki ukaenda kwenye mahusiano, eh?
Mm. Mm. Sio wote.
Sio wote, akiwemo Shilole na BABALEVO, ila walio wengi huwa pia wanaenda huko wanasaidia, alafu wanasaidiana na wanaendelea kuwa marafiki kawaida.
Mhm. Yep. Wanasaidiana. Na wanaendelea kama marafiki kawaida.
Nakubali. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza hivyo vitu.
Oh.
Sasa mpaka leo hii BABALEVO anaweza kulitaja jina la Shishi kama sehemu ya mijadala ambayo inamuumiza kichwa straight.
Mm. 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 Mm.
Tunaona ni kwa namna gani ambavyo yeye ana appreciate uwepo wa Shilole kwenye maisha yake
Vile vile Shilole ni mpambanaji, kaanza kupambana muda mrefu sana. Tangu alivyokuwa Igunga alibeba mimba ya baadhi ya bado mtoto mdogo.
akiwa bado mdogo. Yeah, alikuwa bado mdogo sana.
Kwa hiyo kapambana hiyo situation mpaka kaja kaingia kwenye muziki, akakutana na BABALEVO. BABALEVO akamshauri vitu vingi, na tunajua kwamba BABALEVO ana watoto zaidi ya mmoja.
Yeah. Yeah, BABALEVO ni mkubwa na kudhihirisha hilo yeye mwenyewe ametuambia jana ya kwamba mke wake amefanikiwa kumletea mtoto mwingine tena wa kike.
Mhm. Wa kike.
Kwa hiyo ana watoto wawili wa kike mpaka sasa hivi, japo hatujui kuhusiana na kama ana watoto wengine pia wa jinsia nyingine, we don't know that.
Mm. Mhm.
Lakini kuhusiana na kuwa na mtoto wa kike, kwa mujibu wa kile ambacho alikiandika, basi ana mtoto zaidi ya mmoja wa kike.
Mm. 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 Na BABALEVO alishawahi kutamka mwenyewe akasema kwamba ana watoto wa kiume na ana mtoto wa kike. Licha ya hivyo, kuna baadhi ya watoto aliwakataa kutokana na tabia za mama zao zilivyokuwa. Kwa hiyo BABALEVO ana watoto wengi japokuwa na wengine aliwakataa.
Yeah, okay. Okay.
Mhm.
Mambo ni makubwa kidogo, yani mambo ni mazito.
Na kwa nini amuite mtoto jina la Sara?
Hilo nalo ni swali.
Mhm.
Mwana HAS_BILLION, kwa nini BABALEVO amuite mwanae Sara?
Mhm.
Sara ni ex wa Harmonize.
Ni ex wa Harmonize.
Inaweza ikatokea bifu ujue.
Mhm. Na hapana, aliweza kutokea bibi kwa sababu ni jina tu. Ni jina.
Jina tu. Sema Sara anaweza kaja kumbariki mtoto BABALEVO kwa kuchukua jina lake.
Ni jina. Kwa hiyo Harmonize atachukia.
Harmonize anaweza kamaenda akavimba.
Wala walishaachana. Harmonize yuko na maisha yake sasa hivi. Sidhani kama
Bado roho inarudigi. Hivi kuna wale wanasemaga kwamba mkiachana bado mnaweza mkawa mnakutana kutana. Kuna msemo nisikiaga viporo, sijui ni vinini vile.
Mtalaka atongozwe. Mtalaka atongozwe.
Unamaanisha nini?
Unajua ex akikutana na ex wake. Wakikutana kwenye kama waliachana kwa Kwa uzuri.
Kwa uzuri.
Japokuwa ex wake kila mtu atakuwa yuko na mtu wake, lakini wakikutana lazima kuna mambo fulani hivi Yanaendeleaga.
yanaendeleaga. Kwa hiyo tuachanage vizuri na maex na watu wetu
ili mambo fulani yaendelee.
Ili mambo ya kujenga uchumi wa nchi uendelee.
Kwa nini umchiti uliokuwa naye muda huu?
Tunatengeneza uchumi wa nchi, sio kumchiti.
Wewe unaweza kumruhusu girlfriend wako akutane na ex wake. Unajua ukishakutana na ex wako kuna mambo lazima mtayakumbushia. Akutane na ex wake.
Mtu wangu. Kama ni kwenye biashara hivyo anaenda kukutana kufanya.
Achana na biashara. Akutane na ex wake. Unajua ushakutana na ex wako hata kama kukiwa kuna biashara. Biashara sawa itafanywa, lakini biashara ikishaisha kuna vitu fulani vitaendelea. Lakini kwa mtu ambaye anajiheshimu hawezi kuendelea na ex wake kwa sababu tayari yuko na mtu mwingine.
Mwana HAS_BILLION, ukikutana na rafiki wako wa kiume ambaye ulibahatika kuzama naye penzini mwanzoni, halafu mkaachana tena kwa uzuri kabisa bila tashari, nini huwa mnakifanya mnapokuwa mmekutana? Tuambie kwa njia ya comment. Of course kazi yetu sisi ni kukuweka karibia na kila update. Lakini pia kuna kitu ambacho BABALEVO amekisogeza hapa. Akasema nje na kumwita mtoto wake huyo kwa hayo majina matatu, anasisitiza pale Mlimani City leo atazungumzia hilo jambo Saa 6 kamili ya mchana.
saa 6 mchana.
Na of course mwana HAS_BILLION kama hii story ameipata saa 12, saa 9, saa ngapi, ajue tu ilikuwa ni moja kati ya story ambayo BABALEVO ameisisitiza kwamba kesho atazungumza na waandishi wa habari. By the way ni leo, yeye aliandika kesho sababu alitoa Jana.
jana.
Leo atakutana na waandishi wa habari. Na kwa sababu sisi uwaga kazi zetu ni kukuweka karibia na kila update, basi hatuna budi pia kukuweka karibia na hii update ambayo ndo kwanza tumeipokea.
Yep.
Kazi yangu mimi, kazi ya mrembo wangu pia ni kuhakikisha hakuna habari ambayo inakupita wewe. Cha kufanya ni kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uzidi kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na